Nichimbieni kisima iwe sadakatul jaria yangu, nifanyieni hivi msikiti, yani mambo ya khairati kama hayo. Yoyote unajua wewe mambo ya khairi, yasiwe ya uzushi tu. Wa ithmun, anasema na mazambi yatakuwa man ghayyara, kwa yule atakayebadilisha wasia, fi wasiyati almaut, itakuwa mazambi kwa yule mwenye kubadilisha wasia wa maiti, wabadala ma fiha, akabadilisha yale yaliyomo katika ule wasia. Maiti kausia hivi, yeye akabadilisha, itakuwaje bana? Sababu watu huwa wanaona ufahari, fulani kazi kwa wapi yule, kazi kwa sehemu fulani, basi anafurahi kazi kwa kwao. Sijui wanapata faida gani wanakuwa, au ndio hiyo kufurahi ndio hiyo kujinasibisha tu kwamba mtu akizikwa Kwerekwe inaonekana hafiki ya hera. Lau kama wangekuwa wanajua watu, basi wote wangependelea wakazikwa hapo Kwerekwe, au ukazikwa pale ambapo watu wanazikwa wote.
Mkifika leo basi andike yangu ndio na nimemwambia kazi kabisa, fanyeni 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 fanyeni, na ukibadilisha basi madhambi mtabeba nyingi.
Katika wasia ile tumeandika pia maelezo yote tumeandika. Yeyote atakayebadilisha wasia huu, laana ya Allah itakuwa juu yake yeye mpaka siku ya Kiyama, yoyote yule. Kwa sababu hawa Wazanzibari wana mambo ya mambo kama haya, mambo yao ya kimila. Sasa zile mila zao wanajaribu kutaka kuziingiza katika dini, mambo ambayo wamekuwa nayo wanayafanya zile ada zao, wakaona kana kwamba zile ada zao zimekuwa kama ndo dini. Kwa wanaona kwa sababu zinafanana na dini ya Kiislamu, wakati kuna wako mbali baina mashariki na magharibi. Sasa wakalazimisha hizi ada ziwe ndo dini na mambo kama hayo ya mirasi. Huko kuna vurugu, kuna familia nyingine mpaka watu wanarogana. Ukidai tu pesa basi, ukidai nyumba, mara siku ya tatu huyo kaumwa, kapelekwa hospitali, ilikuwaje siku mbili tatu kapotea. Anadai nini? Kaenda kudai mirasi. Hasa haya mambo lau wangekuwa wanajua. Angalia wakati wa Mtume masahaba walikuwa wanafariki sehemu mbalimbali, hakuamrisha hata siku moja yeye akasema huyu akazikwe Madina au huyu akazikwe Maka. Pale alipokufa wanamzika hapo hapo, hao watu wanaondoka, kwa sababu wao wanajua huyo tutaonana huko akhera. Na hata ukimzika hapo kwenu, baada ya miaka 10 tu ukienda ile kaburi lenyewe pia lishafifia. Inawezekana ukaja ukaulizwa katika makaburi yake hapa liko wapi, pia usilijue. Sasa faida yake iko wapi? Hakuna faida yoyote. Uzikwe popote tu, wewe unachotakiwa ufanye amali njema. Hizo amali njema ndizo zitakazokuokoa wewe. Ukizikwa kaburi la shamba gani, ukizikwa la shamba gani, kaburi lako ndio ile ile tu basi, hakuna tofauti. Na akhera utafika na utaulizwa, na wala hakuna tofauti ya makaburi, labda kaburi hili la jiwe, kaburi hili la udongo, kaburi hili labda si la mchanga, kitakuwa kuna uhafifu. Hapana hivyo vitu. Yani wewe utakapozikwa, basi Mola wako utakutana naye na utakuja kufufuliwa, na wala hufufuliwi hapo ulipokufa. Mathalan, unaweza kuja ukaambatanishwa na watu fulani, kwa sababu tunajua kwa baadhi ya watu wanakufa lakini watafufuliwa na kina Firauni, wengine watafufuliwa na Hamana, wengine sio watafufuliwa na fulani, kaambatanishwa na watu wa kula riba, wazinifu, walevi, kwa wamefufuliwa pamoja huko. Sasa yeye Allah ndo anajua hayo mambo kwa ameyazunguka katika kila jambo katika elimu. Akaendelea katika